Na je, unayo imani thabiti juu ya uadilifu na uungwana katika mambo ya namna mbalimbali? Hilo ni swala ambalo pia linahusisha mambo ya kiroho, kutenda wema kwa wanadamu wenzako. Na la mwisho kabisa, je, imani yako ya kiroho inasaidia kwa kiasi gani mfumo wote wa thamani, ambao yule aliyoiasisi dunia hii au wewe kufuatana na imani yako unafikiri yeye ndo ameuweka, na je, katika malengo yake katika uumbwaji huu umeweza kufanya nini au kufanikisha kwa kiasi gani? Okay, swala lingine la tatu ambalo ningependa kugusia katika yale masuala makuu ambayo yanamtambulisha mtu kama nafsi ni swala la akili. Ili pia unaweza ukajipima ni kiasi gani ambavyo umefaulu. Unaangalia, je, wewe unayo malengo katika maisha ambayo unayafuatilia kwa karibu? Kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, hili linaanzia katika akili yako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Na je, katika kuwaza kwako mara nyingi, hivi huwa unawaza mambo gani? Katika siku nzima unawaza nini? Mnacheka eh? Unawaza?
Kuna yale mambo yanayochukua muda mrefu sana kuwaza ambayo hayana manufaa yoyote katika maisha yetu.
Ehe. Sasa hilo mimi sipendi kulisemea, lakini wewe hilo unaona linaweka vipaumbele tofauti kwa kila moja. Lakini je, unakitambua hicho unachofikiria kwa wakati mwingi? Unaweza ukawa unalalamika wewe huna kazi, wewe huna pesa, lakini ukiangalia muda mwingi unafikiria mambo unayoyajua wewe. Kwa hilo nalo
Ambao kwangu mimi naona ni kipaumbele kwa muda huu kuyawaza.
wewe unaweza ukaona ni kipaumbele kwako.
Kama na
Au saa ingine hata huoni kama ni kipaumbele, lakini unawaza tu.
unajikuta tu unawaza tu.
Mm.
Mashallah. Na je, katika eneo hilo tunalozungumzia la akili na kujitambua,
Mm.
je, unayakuza mawazo yako ili yajiweke katika nafasi nzuri ya kujitambua, katika uadilifu, katika kuyathibiti maisha yako na katika kuendana na vipaumbele ambavyo vinaendana kiuhalisia na maisha?
Okay.
Hilo ni swala jingine la akili na
Mhm.
Na kujitambua,
kujitambua.
Hapo pazito.
okay.
Swala jingine linalofuata hili linahusiana sasa na afya ya mwili.
Okay.
Kama unavyojua, unaweza ukapewa kila kitu,
Yeah.
Lakini bila afya.
lakini bila afya, umeona
Huwezi kufanya chochote. You cannot do nothing, wanasema wazungu wenyewe.
Bila afya tena yapo ni
ya unaweza ukawa una mali lakini kama una afya haikusaidii kitu.
kweli kabisa.
Pia unaweza ukawa una afya lakini kama huna chochote vile vile inaweza isikusaidie kitu.
Haikusaidii kitu.
Ndio maana inatakiwa uishi maisha ambayo ni balance.
Kubalance vitu vyote 10 ulivyosema.
Sasa katika hilo unaliangalia vipi, unauangalia vipi mwili wako? Una mipango inayoeleweka ya mazoezi kuwasha mwili wako katika hali nzuri? Kwa sababu mwili huu ni kama gari, lazima ufanyiwe maintenance, ufanye mazoezi.
Ni tatizo. Hapo ni tatizo.
Je, una
No, dada Shozi unajitengeneza.
Hapo
kitambo
kitambi. Hapo kwenye mazoezi Santos ni tatizo.
Na sio hivyo tu, chakula.
Au hata ile kwenda kufanya check up mara kwa mara kwamba baada hata kwa mwaka.
Tunachokula.
Hayo ni masuala yote yanahusisha afya, kwamba lazima ujitambue, lazima uijue afya yako. Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kukwambia afya yako iko vipi, na lazima uelewe kwamba usipouweka mwili wako katika hali ya afya, baadaye lazima utakuja kupata na usumbufu wa maradhi ya namna mbalimbali, kwa sababu miili yetu inategemea mazoezi. Lakini vile vile chakula tunachokula ndio kinachojenga miili yetu. Usije ukashangaa mimi nina kitambi sijui kimetokaje, Mungu ameniumba hivi, kumbe kitambi kinatokana na kile kitu ambacho unakula wewe mwenyewe. Hilo ni eneo jingine ambalo linatakiwa liangaliwe kwa makini. Mbona unacheka Shozi, una kitambi? Halafu unaangalia vile vile, je, unautunza mwili wako?
Mm.
Kuna vitu vingine kama sigara ambavyo havifai katika mwili, kuna pombe,
Chuma chakula
Yeah.
kuna madawa ya kulevya na kadhalika.
Levya. Yeah.
Je, unatumia hivyo vitu? Na kama unavitumia, unaelewa kwamba vina athari katika mwili wako
au ni kwa kiwango gani unatumia?
na ni kiwango gani unatumia? Sasa ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe makini na vitu vyote,
Hivyo vitu.
Okay.
lakini pia ule ufahamu tu wa kuelewa kitu kinachoingia mwilini mwangu sio kizuri.
Mm.
Sizungumzii tu, inaweza ikawa ni labda ni ni vyakula au madawa, lakini ukiangalia kwa ujumla wake, kinachoingia katika mwili sio lazima kipite mdomoni tu. Kama tulivyosema, unaweza ukajichoma sindano au wewe unaweza ukawa na mambo mengine fulani fulani huko pembeni ambayo yanaweza yakaharibu afya yako.
Mm.
Sasa hivi kuna maradhi mengi.
Mm. Sasa
Hivyo ni vitu vyote muhimu vya kuangalia.
lazima uviangalie.
Baada ya swala la afya ya mwili, kuna swala jingine la tano linalofuata ambalo lenyewe linahusisha mambo ya familia na mapenzi. Sasa katika swala hii, ukishasema familia, je, unayo makazi ya familia na yako namna gani?
Mm. Ah, kipaumbele.
Hili ni swala jingine ambalo linaweza kufanya wewe uangalie, je, umefaulu katika eneo hili? Na sina maana kwamba lazima uwe umejenga, lakini je, unapo mahali ambapo familia inakaa, inaishi na kuendesha maisha yao?
Majengo.
Eh? Na sio hivyo tu, je, unatumia muda wa kutosha kukaa na familia yako?
Hapo na unachomaanisha watu wasije wakaelewa vibaya kwamba lazima mtu ni mtu mzima, lazima awe na familia nini. Nahisi hata wale watoto ambao ni wanafunzi nini, kwa familia it means kwa wazazi wao au kwa walezi wao,
Sawa
Sawa sawa.
ndugu jamaa wanaoishi nao, kwamba
sawa.
Sawa sawa.
una interact vipi nao, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndiyo.
Hii inahusisha the homestead au mahali ambapo mnaishi. Kwa hiyo nikizungumzia hapa sina maana wazazi tu, lakini hata kama wewe ni kijana, una uhusiano gani na wazazi wako na ndugu zako wengine na baba yako na mama yako na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm. Ndugu zako.
Lakini pia kama una mwenzi wako au hata kama huna mwenzi, katika eneo hili vile vile inahusisha vile vile uhusiano wako wewe na mwenzi wako ukoje.
Mm.
Inaweza ikawa ni mchumba wako, inaweza ikawa ni rafiki wako wa kike au wa kiume, inaweza ikawa ni mume au mke wako.
Mke wako.
Ndio.
Lakini pia je, unapata muda wa kutosha wa kukaa na watoto wako na familia yako na kuwafundisha juu ya maisha na yale unayoyaamini?
Ndiyo.
Je, unakuwa na muda wa kutosha kila mtoto umpatie muda wake walau mara moja kwa wiki, kwamba leo niko na mwanangu huyu, mwanangu maisha ni hivi na hivi, mnacheka, mnafurahi, kupata ile tunasema personal chemistry.
Zungumza naye, you chat. Yeah. Yes.
Na sio hivyo tu, ukishamalizana na watoto, mama au baba au boyfriend wako, girlfriend wako, mke wako, mume wako au mchumba wako,
Mm.
Babako, mamako.
unapata muda nao wa kutoka nao?
Wakuongea nao.
Je, una ndugu wengine ambao sio wa nyumbani, ndugu jamaa, marafiki, kaka zako, dada zako, binamu zako, shangazi zako na kadhalika, unahusiana nao namna gani? Kwa haya masuala yote unayangalia katika swala zima la familia na mapenzi.
Na okay.
Halafu baadaye ndio tunakuja sasa kwenye swala zima la mali na kipato.
Okay.
Sasa katika hili ambalo unfortunately wengi ndio wanaona kwamba ni mwisho wa yote, pia linatofautiana kati ya moja na mwingine kwa kiasi fulani. Kama nilivyosema, moja, mafanikio ya wewe kupata mali inaweza ikawa sio muhimu kwa mtu mwingine, lakini katika hili unaangalia, je, una mapato ya kutosha katika kuendesha maisha yako? Unaweka akiba ya kusaidia katika mambo mengine yatakayotokea? Je, una mali kiasi gani? Hapa tunazungumzia assets.
Yeah.
Unaweza ukawa unazungumzia una nyumba, una gari, the way unavyovaa, the way unavyoonekana, fedha kiasi gani ulizonazo na kadhalika.
Appearance.
Kwa hili pia unaweza ukalipima katika eneo hili kwamba nimefanikiwa kiasi gani. Na je, una mpango wowote wa kuongeza labda thamani yako binafsi kwa kupata mali zaidi na unafanyeje? Lakini pia je, wewe unaona kuwa na mali au pesa ndo mwisho wa kila kitu, ndo hicho kipaumbele chako, au kuna mambo mengine?
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine tunasema kwamba fedha sio majibu ya kila kitu, na kuna hata wanazuoni wengine wanasema money cannot buy love.
It's not everything. Yeah. Yeah.
Unaweza ukawa una pesa lakini huna kitu.
Kabisa. Kabisa.
Nimeshawahi kusikia usemi unasema masikini na wanaye, tajiri na mali yake.
Mali zake.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo inatakiwa uyapime. Lakini katika hilo, je, unajiendeleza vipi vile vile katika kusoma na Katika stadi mbalimbali za maisha na hasa ukizingatia katika usimamizi na matumizi ya pesa, kwa sababu unaweza ukawa na pesa nyingi za kutosha, lakini wewe tupatupa, wewe unashinda mabaa, wewe kazi yako kuhonga, wewe kazi yako kufanya matumizi ambayo hayana manufaa kwa wanadamu wala kwa familia yako.
Nyanja mbalimbali ya fedha, lakini kabisa. PDG. Ma PDG, Mr.
Mbona?
Santos.
Okay, swala jingine la saba, Mariam na Shose, tunazungumzia swala mzima la kazi na jinsi gani wewe binafsi unaweza ukajiendeleza. Katika hili tunazungumzia swala zima la masomo, swala zima la kazi, na kama kazi, je, unatendaje kazi yako? Unajiendeleza namna gani? Je, unaleta thamani yoyote katika kampuni yako? Mwajiri wako anakuangalia namna gani? Je, unachangia vipi katika pato la kampuni yako, au kwa kupitia wateja au kwa kujitoa katika kazi? Hilo pia ni swala jingine muhimu sana. Je, unapopata nafasi unajiendeleza katika kuboresha ujuzi wako, kuleta maarifa zaidi ili kazi yako iweze ikawa ya ufanisi zaidi? Hilo pia ni muhimu sana. Na je, unatambua kuwa kazi kama kazi ndo ambayo inakuweka na kukupa mafanikio? Wengine wanasema kazi ndio inakuweka mjini au kazi ndio inayokufanya ule.
Ule
Tunaambiwa wanazuoni wengine walisema kwamba asiyefanya kazi
Asili.
na sile
na asile na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo unatakiwa uyapime katika eneo la kazi pamoja na ukuaji binafsi, tunasema career development au personal development.
development. Development.
Lakini pia kuna mahusiano na watu wengine. Hilo tunaenda swala la 8.
Okay.
Mahusiano na watu wengine ni jinsi ambavyo mimi Shose nahusiana na wewe au jinsi ambavyo Mariam mimi nahusiana na wewe. Hivi najichukuliaje hasa mimi ninapokuwa nawasiliana na wewe?
Mm. Mm.
Je, ninapoongea na wewe najiona mimi ni mimi? Sitaki kukupa muda wa kuzungumza, ni mimi tu nazungumza, kazi yangu kujisifia tu, sikusikilizi.
Wapo watu wa staili hizo.
Na
Umeona?
Mm.
wanakukwaza haraka mno.
Sana sana.
Ehe. Kikawaida mafanikio yake inatakiwa ujipime katika namna hiyo. Unatakiwa uwe msikilizaji, kuwasikiliza na wengine wanazungumza nini.
Mm.
Pale unapotakiwa kuongea unaongea, na ukiongea sio lazima uweze kujisifia wewe.
Mm.
Lakini sio hivyo, katika eneo hili pia utakuwa na marafiki. Je, ni kiasi gani wewe uko karibu na marafiki zako? Je, wewe ni mtu ambaye rafiki yako akipatwa na shida yoyote leo unaweza ukaacha shughuli zako ukasema kwamba ngoja nikamsaidie rafiki yako?
Jitokeze.
Katika hayo kuna mambo mbalimbali.
Au ndio wale ambao rafiki yako akipata matatizo na wewe unaibua tatizo lingine kutafuta excuse tu ili mradi usishow kwamba you are there.
Mm. Au unakuwa na rafiki tu lakini ni wakati wa kutoka outing nini mambo mazuri mazuri, lakini wakati wa shida you don't have time for that, which is very bad.
Katika hilo. Ni kweli. Na inatakiwa unapoyaangalia yote haya uyaangalie kutoka ndani yako ya roho.
Binafsi.
Sio usiangalie, usiende tu kwa rafiki yako anapokuwa na shida kwa ajili ya kujisafisha tu kwamba nisije nikaonekana labda sikufanya hivi.
Exactly. Sifika huko.
Oh, kweli.
Yeah.
Harusi ya namna fulani, ngoja mimi niende nisije nikaonekana sikuenda na mimi wasije wakashindwa kuja
Sikuenda. Wakati kuja
Wakashindwa kuja.
kwenye harusi yangu.
kwangu hivyo vitu ndo vipo sasa hivi.
Au fulani amefiwa, ngoja mimi niende nisije nikaonekana kwamba sihudhurii misiba ya wenzangu.
Au kitchen party ya mtu nisipoenda nitakosa vyombo.
Umeona? Kwa hiyo
Ndio ya kwako.
Yeah.
kuna mambo yote hayo ambayo inatakiwa uyaangalie katika mtazamo ambao ni chanya zaidi. Lakini swala jingine sasa, hili la 9, tunazungumzia jamii yote kwa ujumla, jumuiya unayoishi, jirani zako.
Mm.
Jamii inakuchukuliaje? Inakupa heshima? Jamii ya Kitanzania kama tunavyoifahamu, jamii ina mambo ya namna mbalimbali. Kunapotokea mahitaji ya kijamii na unatakiwa utoe mchango wako ama wa hali au na mali, je, unaweza kufanya hivyo?
Unajitokeza
Na unapodili na jamii kwa ujumla, unaweza ukawa una chombo chako cha usafiri, unaweza ukawa una vyombo vya muziki nyumbani kwako. Je, unafungulia katika namna ambayo ni kero kwa kila mtu? Je, ukiendesha barabarani we ni honi tu, huna nidhamu, kazi yako kupiga kelele tu? Je, una mahusiano ya namna gani na ile jamii?
Mm.
Na hili swala baadaye linahusisha nafasi yako katika jamii, kwamba jamii inakupa heshima ya namna
Inakuchukuliaje?
kiasi gani? Kwa sababu kuna wale wengine ambao unakuta yeye anaambia leo kuna msiba, anakwambia nipelekeni tu mchango.
gani.
Eh,
Leo kuna harusi, nipelekeni tu mchango. Yaani yeye hajishughuli, participate.
I participate.
Leo kuna kikao cha shule, Ah, we mtume dada aende, nitaniletea tu feedback.
Yeah.
Unakuta hapo baadaye hata watu wanakuwa wakutambue ni nani na ukoje, yani unaishi tu pale, lakini we na jamii hamna interaction.
Communication, yeah.
Yeah.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Mariam unachozungumzia. Na tuje swala jingine ambalo ni la mwisho.
Mhm.
Hili pia ni swala ambalo unaweza ukaliangalia katika muktadha wote wa maendeleo ya wanadamu.
Mhm.
Hili ni swala linalohusisha burudani pamoja na mapumziko.
Sawa sawa.
Tulilizungumza kidogo pale mwanzoni.
Tulidiscuss kidogo ukasema utalichambua.
Unajua kilivyo binadamu lazima upate muda wa kupumzika na kupata nguvu mpya, na huwezi ukafanya hivyo bila kupata muda wa kupumzika. Lazima kila binadamu awe na hobbies au vitu ambavyo anavipenda. Lazima kila binadamu apate muda wa mapumziko kwake yeye binafsi na familia. Lazima kila binadamu apate muda binafsi wa kukaa na kutafakari juu ya maisha yake, yeye ni nani na anafanya nini. Na lazima vile vile huyu binadamu huyu aweze akaichukua familia yake kwenda katika mapumziko. Sasa hayo mambo yote unayapima namna gani? Umefaulu kwa kiasi gani? Je, unapanga muda wa kutosha? Kila baada ya muda fulani katika kazi unachukua likizo, unaenda kupumzika? Je, unapenda kuangalia vitu vya asili ambavyo vinaburudisha akili? Kutembelea bahari, misitu, wanyama, mabonde, milima na kadhalika. Sio lazima tu wewe viburudisho, lazima iwe wewe uende kwenye night clubs au wewe ni football tu au ni starehe za namna nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo, ni viburudisho navyo, ni viburudisho vya namna mbalimbali, lakini jumla tunaangalia mambo yote ya burudani na namna gani unaweza ukapata mapumziko kwa ajili ya kupumzisha akili
Akili
Yeah, kwa sababu
yako.
yako.
watu wametofautiana kwamba kila mmoja ana burudani yake. Kuna mwingine burudani yake ni mpira, lakini mwingine mpira kwake ni bora umpe kazi ya kuosha vyombo na kufua.
Mm. Kabisa.
Mwingine burudani yake yeye ni kitu kingine, labda kuangalia movie au nini.
Ni kweli.
Nahisi hapa cha muhimu ni kwamba kila mtu ajipe muda wa kuburudika kutokana na kile kinachomburudisha.
Burudisha.
Sawa sawa Mariam, ndio maana tukasema hobbies.
Mm.
Wewe una hobbies za namna gani?
Ya, una hobi gani?
Kwa sababu kweli watu wanatofautiana kati ya moja na mwingine, lakini lazima uelewe una hobby gani na hizo hobby zako umezitendea nini.
Na mwingine.
Unaweza ukasema tu una hobby fulani, lakini wewe hufanyi chochote.
Lakini uitendei haki. Ya.
Kwa hiyo katika mambo yote haya ambayo tumeyazungumzia, utagundua kwamba ni lazima binadamu uyape kipaumbele, kwa maana kwamba huwezi ukapima mafanikio katika eneo moja tu, lazima uangalie katika maeneo yote 10, na utakapofanikiwa katika maeneo haya 10, hili umelisukuma mbele na hili na